Sasa mbona imekaa muda mrefu sana? Yaani unajua tatizo hili? Yaani unajua watu wakituona wanatuona kama tumelogwa hivi. Unaelewa? Yaani angekuwa mtu binafsi ana vitu hivi, leo ni multimillionaire. Sisi tuna mali lakini tunaonekana kama tuna laana hivi. Eh? Hivi kweli kweli mkurugenzi, tairi ni changamoto ya halmashauri na pump halmashauri kama hii.
Na kuna vitu vingine vya umeme. Sasa shida ya mitambo katika TEMESA hawana category ya mitambo. Inabidi ni man truck na watu wengine ndio wanatengeneza. Sasa wale ni very expensive. Yaani hapa wameleta quotation yao karibia milioni 150 kufanya ukarabati huo. Kwa hiyo sasa lazima tuende kwa awamu, tairi.
Nachotaka kusema, mimi nikitembea huko kote tulikotembea leo, barabara za hovyo. Sasa fikiria ungekuwa mwananchi mkurugenzi, barabara zote za halmashauri yako za hovyo, alafu mtu anapita barabarani anaona mitambo inaoza, yaani picha kwa serikali inakuwaje? Sijui kama mnanielewa.
Haileti picha nzuri mkuu.
Sasa maelezo yenu hayana tija yoyote. Kwa sababu gani? Mlinunua, mnajua, mlinunua mkijua kwamba hivi nahitaji matengenezo.
Ishu michakato ile ya kimanunuzi.
Ipi ambayo ina
Ndio hiyo ina maana lazima upite TEMESA. Sasa ukipita TEMESA inakuja ndio invoice hizo.
hata
TEMESA hawana category ya mitambo.
ngoja nikwambie, kwani hii ndio halmashauri ya kwanza kuwa na mitambo nchini hapa? Sasa hiyo mitambo inayotembea kwenye halmashauri nyingine wanatumia guidance gani? Kategori gani?
Ndio kulitengeneza kwa awamu. Huwezi ukatengeneza vitu vyote at par.
Mimi siwaelewi. Mimi siwaelewi yani.
Fedha tumeshatengea.
Yaani hii sio kutengea fedha. Hivi ni vitu vinatakiwa kutembea siku zote. Yaani huwezi kutenga fedha sasa hivi mkurugenzi, ukasema likifa tena linakaa mwaka unataka kutengea fedha. Yaani unatengea fedha mara moja kwenye bajeti. Hivi ni vitu vinatembea, vinaharibika kila siku, vinatakiwa kutengenezwa kila siku kwa tija yake. Sasa hiyo mitambo inayotembea kwenye halmashauri nyingine,
Yaani hapa wameleta quotation yao karibia milioni 150 kufanya ukarabati huo. Kwa hiyo sasa lazima tuende kwa awamu, tairi.
nachotaka kusema, mimi nikitembea huko kote tulikotembea leo, barabara za hovyo. Sasa fikiria ungekuwa mwananchi mkurugenzi, barabara zote za halmashauri yako za hovyo, alafu mtu anapita barabarani anaona mitambo inaoza, yaani picha kwa serikali inakuwaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto ambayo sasa hivi ambayo tuko naye ni miundombinu ya barabara. Kwa kweli barabara ni mbaya sana, na kinachonishangaza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi nilikuwa kule wilayani nikakuta greda na magari zingine tu ambayo kwa kweli ingeweza kusaidia kazi kama hii ya barabara, na tukakuta kwamba inalala karibu napata kutu. Ikanishangaza sana. Hivyo basi Mheshimiwa, kwa kuwa hiyo nafasi ni ya kwako, naomba ushughulikie ili tuweze kupata miundombinu wa barabara. Maana kwa kweli shule kama hii pasipo pia miundombinu wa barabara ni shida. Na changamoto nyingine ambayo tuko naye ni maji. Kwa kweli maji ambayo tuko naye katika eneo hili ni ya fluoride. Kwa kweli sasa hivi watu ingekuwa sio kwamba ngewakuta wote, ngeona kweli kuna watu wengine ambao kwa kweli.